Atakayebariki atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naweza niseme kitu kimoja kwamba katika nafasi yako kubeba Israeli katika maombi kuna baraka ndani yake. Ukielewa hili jambo litakusaidia sana. Katika kuibeba nafasi ya Israeli kuiombea kuna baraka. Biblia inasema atakayelaani Israeli atalaaniwa, atakayeibariki atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Atakayelaani Israeli atalaaniwa, atakayeibariki atabarikiwa. Kwa nini? Kuna kitu Mungu amekifanya cha pekee sana katika taifa la Israeli. Israeli ni mtumishi wa Mungu. Israeli ni nchi ya Mungu. Israeli ni taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni taifa teule. Mungu hajawaacha Wayahudi. Mungu hajawaacha Wayahudi. Unaweza kufikiri kwamba Mungu amewaacha. Mungu hajawaacha. Mungu hajawaacha. Mungu hajawaacha. Na vita vyote vinavyotokea ni kwa sababu ya maandiko. Maandiko yametabiri. Maandiko mengi ya kinabii yametabiri. Yoeli ametabiri, Zekaria ametabiri, Danieli ametabiri, Ezekieli ametabiri, Yeremia ametabiri. Ni maandiko mengi sana, tutaangalia sana. Lakini natamani tuangalie ni kwa nini kuna umuhimu wa kuiombea Israeli. Kwa nini kuna umuhimu wa kuiombea Israeli? Kwa nini kanisa liombe kwa ajili ya Israeli? Usipokuwa na mapenzi ya dhati kwa taifa la Israeli, huwezi ukaliombea Israeli. Jambo la kwanza ni lazima utengeneze moyo wako, utengeneze mahusiano yako na Mungu katika kuijua Israeli, katika kuifahamu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema kwamba Israeli ni kama jicho, Israeli ni kama mboni ya jicho la Bwana. Israeli ni kama mboni ya jicho la Bwana. Israeli ni kama saa ya nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni saa ya nyakati za mwisho. Kutambua majira, unaanzia kuelewa Israeli, kitu gani kinaendelea katika taifa la Israeli. Vita ya Palestina na Israeli imetabiriwa katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya Waarabu na Waisraeli imetabiriwa katika maandiko. Sasa unapoelewa kwamba Israeli ni saa, nasema ufahamu kwamba Israeli ni saa. Israeli ni saa ya nyakati za mwisho. Unapoelewa juu ya Israeli, ni lazima kanisa utakaa katika nafasi ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wako na Mungu kiasi kwamba ukafikia nafasi ya kuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachotaka ni kwamba anataka atushirikishe katika matukio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata yafanya hayo matukio peke yake, anategemea maombi ya watakatifu, anategemea kanisa liombe. Katika kuja kwake Yesu mara ya pili, kuna watu watakaoisababisha hiyo njia ya Bwana ije. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Bwana haitakuja kama haitafanyiwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Bwana haiji rahisi rahisi. Kuja kwa Bwana sio kitu chepesi. Ni siku ambayo inahimizwa kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambayo inahimizwa kwa njia ya maombi. Manake unapomuhimiza Mungu juu ya maombi, ndipo unasababisha ufalme wa Mungu ushuke duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkumbusha Mungu katika jambo fulani, unapomuomba Mungu, unasababisha ufalme wa Mungu ushuke duniani. Kwa siku ya Bwana haiji rahisi rahisi. Ni lazima uwe ni mtu wa kumuhimiza Mungu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujio wa kwanza wa Yesu, ukisoma katika Biblia utamuona nabii mwanamke. Biblia inasema kwamba alikuwa anakesha hekaluni mchana na usiku akiomba. Bwana Yesu asifiwe. Anakesha hekaluni mchana na usiku akiomba. Kwa nini alikuwa anaomba? Alikuwa anaiandaa njia ya Yesu kuja duniani mara ya kwanza. Alikuwa anakesha hekaluni mchana na usiku. Lakini vile vile utaona roho ya Elia ilikuwa inapiga kelele kwa Yona. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Elia inapiga kelele kwa Yona, inasema itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila palipoharibika panatengenezwa. Kwa nini? Maanake ilikuwa ni sauti ya Mungu inapiga kelele kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya kwanza. Hata ujio wa Yesu mara ya pili ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti inapiga kelele. Biblia inasema Nitawapeleka Elia kabla siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini atampeleka Elia? Manake roho ya Elia ni nani? Ni mtumishi wa Mungu, kwamba sauti ya Mungu itapiga kelele, sauti ya Mungu itasema, sauti ya Mungu itanena kabla ya ujio wa nyakati za mwisho. Kipindi ambacho tunacho, kipindi ambacho ni kigumu sana. Kanisa wanapaswa kuelewa. Kanisa wanapaswa kuelewa kwamba tuko katika nyakati za hatari sana. Tuko katika nyakati za hatari. Ni lazima